Naam, shukran sana kwa kuchagua taarifa zetu, na tunaanza na taarifa kwamba Gavana wa Narok Samuel Ole Tunai amesisitiza kwamba familia ambazo zinaishi karibu na kingo za mito mikuu zihame sehemu za juu ili kuepuka kusombwa na mafuriko. Tunai aliyasema hayo katika shule ya msingi ya Oromoshi, kijiji cha Shartuka huko Narok Magharibi, na kuongeza kwamba ipo haja kwa familia zilizoathirika kutengeneza makao mbadala katika nyanja za juu hadi maji ya mto Mara eneo hilo yatakapopungua. Idadi kubwa ya mifugo imeangamia pamoja na mimea kusombwa na maji, na ikikadiriwa kwamba familia 114 zimeathirika na mafuriko hayo.
Tunataka kuomba sana wale watu ambaye wanaishi karibu na mito, sio tu hapa Mara River, lakini Mara River ya hapa ya Marti, lakini hapa yote mpaka huko Mara, mpaka huko juu, na mito zingine kama Wasongiro, kama Mogor na milima. Na watu wanaishi karibu na milima. Kuna watu wengi wanaishi upande ile ya, na Pojonga na milima zingine nyingi, kwamba kwa sasa afadhali watu waweze kuhama kwa muda, wakae mahali mpaka mvua uishe, ndio waweze kurudi, badala ya kukaa alafu hasara kubwa inaweza. Unapanga tu vitu zako vizuri, unafunga na wafunga boma vizuri, alafu muanze kuondoka mpaka wakati mvua ndio iishe, ndio tuweze kuendelea kuishi pamoja.
Na tumeambia watu wa Ngata, wale wataenda pande hiyo tutawachukua na tuweke hao kwa forced quarantine, wakae siku 14 na unajilipia hiyo gharama. So kama mnajua mtu amesafiri kutoka upande ya Tanzania ako hapa, mtuambie.